Bana, leo kuna jambo ambalo limetokea na mashabiki wa Shakibu wamekuwa na hofu kubwa sana kuhusiana na hii taarifa. Unajua hadi sasa hivi ni zaidi ya wiki moja tangu Zari the Boss Lady amchambe hadharani kabisa Shakibu, na unajua watu wengi hawakupendezwa, na unajua Shakibu ni mtu mwenye busara sana. Shakibu alimtumia message tu Zari na akamwambia kwamba Zari, umekosea sana kumuingiza ex wako nyumbani hapo, hilo ni jambo ambalo umekosea sana, na mbaya zaidi inaonekana kama Zari alikuwa amemtimua Shakibu ili Diamond Platnumz aweze kuingia mule ndani. Unajua kitendo ambacho alifanya Shakibu, alimtumia tu message Zari the Boss Lady. Kwa umaarufu ambao Shakibu anao, angeweza kuposti Instagram au angeweza kuposti Snapchat na kumchamba Zari kwamba umekosea sana, umefanya hivi na hivi. Lakini Shakibu kwa sababu anamheshimu Zari, kwa sababu yeye ni mke wake, ilibidi tu hili jambo wakae chini na waongee vizuri kama mke na mume na wajue ni namna gani vipi watalisolve hili jambo. Lakini Zari alishindwa kabisa kuvumilia na akamuumbua Shakibu hadharani na akasema kwamba Shakibu, mimi siwezi kuwa na wewe, una wasiwasi na nini au niamini na vitu kama hivyo. Kuna maneno mengi sana ambayo Zari aliongea. Sasa baada ya Zari kuongea mambo haya hadharani, pengine sio Watanzania tukahisi labda Shakibu atapata hasira na yeye atamjibia Zari hadharani. Sasa hadi sasa hivi ni zaidi ya wiki moja na Shakibu hajajibu lolote. Hilo ni jambo ambalo linatushangaza sana, na watu wengi wanasema Shakibu ni mtu ambaye amemvumilia Zari na mengi sana, na ndio maana pengine ndoa yao imedumu sana kuanzia 2022 pale hadi sasa hivi 2024 ni zaidi ya miaka miwili. Yote hii ni kwa sababu ya Shakibu kuwa mvumilivu. Unajua Zari amesha date na watu wengi sana kuanzia 2018 19 pale kuna wanaume ambao pengine alikuwa anadumu nao miezi mitatu anaachana nao, miezi minne anaachana nao, lakini Shakibu amekaa naye zaidi ya miaka miwili, na hiyo yote ni kutokana na uvumilivu wa Shakibu. Sasa leo hii moja kwa moja tumeenda kwenye ukurasa wa Shakibu na kuna jambo ambalo limetushtua sana, na watu wengi wanasema jamani, itabidi tumuombe Shakibu kwa sababu pengine hayupo sawa. Leo hii ukiingia kwenye ukurasa wa Shakibu kuna hii hapa post ya mwisho kabisa ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 8, na baada ya hapo hajaposti posti nyingine kabisa, na hii si kawaida ya Shakibu. Shakibu mara nyingi sana huwa anaposti kwenye Insta story na sometimes anaposti kwenye posti za kawaida, ni lazima aposti mara mbili au mara tatu kwa wiki, lakini sasa hivi ni zaidi ya wiki moja na siku kama 5 zimepita tayari Shakibu hajaposti lolote, na watu wengi wanasema pengine sasa hivi Shakibu anapitia maumivu makali sana, naumwa au kuna kitu ambacho kimemtokea Shakibu. Hivyo itabidi Watanzania tumjulie hali Shakibu, tumtumie message DM pale ili ajue labda pengine Watanzania tunampenda na tunamtakia amani pamoja na afya njema kwa yote haya ambayo amepitia hivi karibuni. Hilo ni jambo ambalo sisi tunamwonea huruma sana Shakibu, lakini pia tunamwombea aweze kuwa mzima tu huko alipo, kwa sababu ametulia sana na hii si kawaida ya Shakibu kutulia kiasi hiki hapa. Basi hapo chini utaniambia kuhusiana na jambo hili hapa ambalo limemkuta Shakibu, unahisi nini haswa kimemsibu Shakibu asiposti na asifanye lolote baada tu ya Zari kumfokea siku ya juzi hapo. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi na nikutakia siku njema.